Tumeshauriana na wanasheria wetu kuhusu utekelezaji wa agizo la mahakama, tunalitekeleza vipi, lakini vile vile tutaendelea kuchukua hatua nyingine dhidi ya Spika Dr. Tulia Ackson kama ataendelea kukaidi na kuendelea kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tulivyoinukuu kwenye barua yetu, ikiwemo ni pamoja na kuwataarifu maspika wenzake, kwa sababu sasa na yeye ni kiongozi wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tutawataarifu kwamba spika huyu haheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashangaa kama ataendelea kuongoza vikao huko wakati katiba aliyo hapa kuilinda haitekelezi huku nyumbani, pamoja na hatua nyingine kadiri ya tutakavyoona inafaa. Na mwisho, kanuni zetu, kanuni ya 6.5.4 ya katiba ya Chadema inazungumzia kuhusu mwanachama aliyefukuzwa na chama akitaka kurejea kwenye chama anachukua hatua gani? Kanuni inasema hivi, ni kanuni ya 6.5.4 inasema mwanachama aliyewahi kuachishwa ama kufukuzwa uwanachama anaweza kuomba kurejea kwa maandishi kupitia ngazi iliyomfukuza akieleza sababu za kutaka kurejea. Maombi yake yatachunguzwa kwenye ngazi hiyo na kutolewa maamuzi na vikao vya ngazi moja ya juu inayofuata. Aliyesimamishwa au kufukuzwa na kamati kuu ataweza tu kurejeshwa na baraza kuu. Watakaofukuzwa na mkutano mkuu hawatakuwa na chombo kingine chochote kitakachotengua uamuzi huo. Kwa hiyo hao wanachama wetu 19, kwa sababu tunawasikia wakizungumza kwenye vyombo vya habari huko, kama kweli wanataka kurejea wafuate utaratibu wa kanuni ya 6.5.4. Lakini mpaka sasa tunasisitiza kwamba uamuzi wa kamati kuu wa kuwafukuza uwanachama, mahakama imejiridhisha kwamba uamuzi ule ulikuwa sahihi, haukuvunja katiba ya Chadema wala sheria za nchi, na huo ndio msimamo wetu mpaka sasa kwamba wale waliokuwa wanachama 19 sio wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuendelea kukaa bungeni wanaendelea kuiba kodi za Watanzania ni sawa na kuwaita ni wafanyakazi hewa wa bunge. Na CAG tunamtaka achunguze ni kwa nini kuna watu 19 wanalipwa mishahara, hawana chama cha siasa wanakiwakilisha, hawana kundi wanaloliwakilisha, lakini wako ndani ya bunge na wanatunga sheria na wanasimamia kamati muhimu sana za kuisimamia serikali. Kwa hiyo kwa leo tumewaita hapa ili kusisitiza hayo.